Nataka vijana wetu wenye wamefika miaka 18, our youth wenye wamefika miaka 18 na wako na vitambulisho, tafadhali nawaomba kabisa waende wajisajili kama wapiga kura. Mara nyingi the youth wanalia na kusema representation sio nzuri nini. Saa hizi uko na nafasi ya kuweza kuchagua kiongozi mwenye unataka kutoka kwa president mpaka kwa MCA. Sasa mimi nawauliza tafadhali, tutoke tuchukue vitambulisho. Tumekubaliana na watu ya IEBC kwamba wale vijana wenye wako masomoni, wale vijana wenye wako kwa colleges, wako kwa university, wanaweza kuchukulia kadi zao za kura kule mahali wanasomea. Saa hizi shauri ya teknolojia, hawa vijana watasema tu sisi ni watu ya Likuyani na tunatoka kwa kijiji fulani, na mahali penye nataka niwe registered ikiwa ni Matunda au primary au secondary, unasema nataka kujisajili hapa, na teknolojia itafanya hiyo vitu na jina lako litakuwa transferred likuje kwa ground. Sio lazima utembee utoke college, sio lazima utembee utoke shule uje mpaka nyumbani. Shauri gharama ni kubwa. So nataka kuwahimiza na kuuliza wazazi, hata nanyi mwambie watoto wenye wamefika hiyo miaka. Ukienda kwa maofisi ya wasajili wa watu, ukienda kwa maofisi ya sub chief, ukienda kwa maofisi ya machiefs, bado kuna watu wenye walikuwa wamechukua ID cards na hawajaenda kuchukua kadi zenyewe. Kadi ziko kwa maofisi. Tukifanya hesabu yetu hapa Western Province, inaonekana kati ya watu 1,000,000 na 1,200,000 hawajachukua. Hata hawa pia nataka niwaulize waende wachukue hizo cards na waende wa register as voters. Kinafika wakati tutataka kijana wetu, kama saa hizi kijana mwenye yako mbele kwa Luhya Nation, Musalia Mudavadi asimame kama president. Wote tunamuunga mkono, na ikiwa tunataka tumsaidie kwa kweli kabisa, Waingereza wanasema charity begins at home. Nataka tuangalie ikiwa yeye ndio tutamsukuma awe kinara wetu kule juu, nataka apate 100% support kutoka nyumbani, alafu aende huko nje atengeneze marafiki wengine, tuone kama hiki kiti kinaweza kuja, kiti ya president inaweza kuja Western. So hiyo ndio maneno mimi nataka kuhimiza kabisa, na naungana na wenzangu wenye wamefanya hii, na tunataka tuendelee mbele. Unatumia ID card, sio huduma number card. Okay? Hiyo ndio kitu ya muhimu tena. Ningetaka kuungana na wenzangu wengi wenye wamesema kwamba wakati umefika. Nadhani kama serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wakati imefika wafikirie hili swala la kufungua nchi, watu wafanye biashara. Wakati umefika, nadhani hii mambo ya corona tutafute njia nyingine, sio kufunga nchi, sio curfew. Shauri sasa corona imefika kwa vijiji. Waingereza wamesema community transmission imefika kwa vijiji. Hata ukifunga nje, hata ukifunga kijiji, mnaifungia pale ndani. So nataka kuwauliza tuangalie njia nyingine ya muhimu zaidi kuliko mambo yote. Ingekuwa vizuri tupanue na tu expand hii mambo ya chanjo, alafu watu wetu waendelee, tuendelee kuwahimiza kwamba wawe wakivaa barakoa, wawe wakiosha mikono karibu karibu, na mambo ya social distancing na vitu vingine. Lakini tufungue nchi tafadhali, watu wetu tufanye biashara, wenye wanafanya biashara, alafu tuweze kuanza kuangalia kama uchumi wa nchi unaweza kuanza kunawiri. Kwangu mimi kama daktari nimesema sioni kwa nini tunakuwa na curfew. Shauri corona ikiwa ni ugonjwa huko mchana na usiku. Sioni kwa nini magari yetu ya abiria, magari ya biashara haiwezi kufanya kazi usiku. Sioni kwa nini watu hawawezi kufanya 24-hour economy. Sioni kwa nini mchana watu wanatapakaa, watu wanakutana, watu wanasalimiana, usiku tunafunga. Hii ugonjwa iko mchana na usiku. Hatuwezi kusema tu corona iko usiku peke yake.
So mimi nataka kuhimiza serikali, tafadhali, wakati imefika tufungue nchi, let us do business.